Mwanzo mpya. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya siku kama hii ya leo katika jimbo letu kuu la Mwanza. Kupitia idara ya elimu tunaweza kufanya kumbukumbu na sikukuu hii ya muhimu ya Askofu Blomjous, askofu ambaye alipenda sana elimu na alitengeneza mazingira mazuri na kwa gharama zote alizoweza ili kumkomboa Mtanzania, na kwa namna ya pekee wale waliokuwa katika maeneo haya ya kanda ya Ziwa ili waweze kupata elimu bora. Lakini alienda mbali zaidi, akaitazama Tanzania nzima hata katika kiwango cha taasisi kubwa ya elimu. Tujifunze kwake, kama ambavyo tunaona idara inaona umuhimu wa kuendeleza hazina hii kila mwaka kusherekea siku hii, na pia kuwapongeza na kuwashukuru shule hii ya Ramon kukubali kuwa wenyeji kwa mwaka huu. Tunawashukuru pia walezi wote kutoka mashule mbalimbali na sekretarieti ya Jimbo Kuu la Mwanza kwa kufika hapa kwa uwakilishi kwa ajili ya kuifanya sikukuu hii iweze kufana. Bila shaka tutakapokuwa pale nje yatazungumzwa mengi, tutasikia mengi na tutafanya mengi. Sasa tukiwa na nia kwanza kabisa ya kuombea kiwango kizuri cha elimu na taasisi zetu za elimu, na sisi wenyewe kupenda kuyaendeleza yale aliyoyaanzisha Askofu Blomjous, kwa nia hizo na nia ambazo kila mmoja nazo, tuunganike na wengine ambao wanaomba tuongezee nguvu katika nia zao kwa pamoja. Mwenzetu anayemshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumjalia kufikisha miaka 16 leo, anamwomba Mungu amjalie amani pamoja na kuishi na watu kwa upendo, na hii imeombwa na Jafet Josephat Mwanzi. Tunawaombea wanafunzi wa kidato cha 4 wanaotarajia kufanya mitihani yao hapo Jumatatu. Mungu amtume Roho wake Mtakatifu awajalie paji la elimu na akili ili wakaweze kukumbuka kile walichojifunza na kujibu vema. Tunaombea pia roho za marehemu Askofu Mkuu Anthony Petro Mayala. Milele wape Bwana, wapendwa wetu wapumzike kwa amani. Tuanze adhimisho hili takatifu kwa kutambua kwanza udhaifu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Ee Bwana, tunafurahi kufunga Kwaresma kila mwaka. Tunakuomba utujalie neema nyingi za mafumbo haya ya Pasaka, Ambayo tunayazingatia moyoni.
Hosea sura ya 5 aya ya 15 na sura ya 6. Atatuinua nasi tutaishi mbele zake. Nasi na tujue, naam, tukaendelee kumjua Bwana. Kutokea kwake ni yakini kama asubuhi, naye atatujalia kama mvua, kama mvua ya vuli inyweshayo nchi. E Efraimu, nikutendee nini? E Yuda, nikutendee nini? Kwa maana fadhili zenu ni kama wingu la asubuhi, na kama umande utowekao mapema. Kwa sababu hiyo nimewakatakata kwa vinywa vya manabii, nimewaua kwa maneno ya kinywa changu, na hukumu yangu itatokea kama mwanga. Maana nataka fadhili wala si sadaka, na kumjua Mungu kuliko sadaka za kuteketezwa. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliwaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo na wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake: E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga-piga kifua akisema, E Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake akiwa amehesabiwa haki kuliko yule. Kwa maana kila ajikwezaye atadhiriwa, naye ajidhirie atakwezwa. Neno la Bwana.
Funze sisi namna ya kuendeleza. Pengine hatutafanya hasa kama walivyofanya wao, lakini lazima tuwe na namna yetu nzuri pia ya kufanya, lakini ionekane huko tunakokwenda ile nia njema na yale malengo mapana yanaweza kufanikiwa. Tumeeleza Blomjous jinsi alivyopenda elimu, alivyopenda kumkomboa Mtanzania.
Kumtoa katika ujinga, sababu unapokuwa una uelewa wa kitu sasa huwezi ukadanganyika kwa urahisi. Lakini kutokuelewa mambo huko kutakufanya kila wakati udanganywe hapa na pale. Kama nyie ukienda kwa mfano nyumbani, kama mzazi hajapita sekondari, unamwambia kule shuleni tumetumwa Bunsen burner, au sio bana? Mambo kama hayo. Unamwambia baba, mama, naomba hela ya laboratory. Sasa kama hajui kumdanganya ni rahisi, si ndio? Lakini kama anavijua utamdanganya? Hapana. Kwa hiyo unaona ni muhimu sana kuwa na ufahamu, kuwa na uelewa, elimu. Sasa elimu, kuna ile makaratasi tunayofanya mitihani tunafaulu labda, lakini lazima tu tunaona hivyo vitu vinatusaidiaje katika maisha. Uonekane kama mtu aliyeelimika. Nape mfano mdogo hapa, wapo Nyegezi seminari hawajafika hapo, tuna chuo lakini hata nyie Ramo hapa si hapo pembeni tu hapo chuo kikuu, si ndio? Sasa mkijitazama tulivyo humu ndani sasa hivi, boys kwa girls, mmevaa vizuri, mmependeza, si ndio? Na ni kati ya kitu mnafundishwa mashuleni kuwa nadhifu, kuwa decent, vae vizuri, heshima. Halafu ukitoka hapa una elimu ya form 6 unaenda chuo, unawakuta vijana walioko chuo UDOM, UDSM, wapi, wanatembea wamevaa katakei, wanatembea na vipedo vimini. Nyie si huwa mnaenda maofisini eh? Mlishawahi kuingia kwenye ofisi labda benki au sijui ofisi ya mwanasheria au sijui mfanyabiashara ukamkuta amevaa kiuniuni hivyo? Sasa kama wewe uko chuo unavaa kijingajinga namna ile, maanake unataka kutuambia utakuwa unafanya kazi wapi wewe ambapo wanavaa kijingajinga hivi? Unaona elimu inapaswa ikupeleke wapi? Tunaposema kukombolewa kielimu, kukombolewa kutoka katika ujinga, ndio hiyo, kwamba inakufaidia nini wewe ukivaa uchi uchi? Inakufaidia nini? Unaona haina faida yoyote, vinginevyo ni kudanganya. Kwa elimu ikusaidie kufika hapo. Ukisoma ukapata kazi, afu ukawa mbadhirifu, ukawa mla rushwa, elimu imekusaidia? Hapana. Kwa sasa muelewe kwa nini kanisa linasisitiza elimu kwa namna hii, kwamba mnapolelewa katika shule zetu, lengo lake lisikuletee tu elimu ile ya 2 jumlisha 2. Hapana, likutengeneze wewe kama mtu, likutengeneze kama mtu. Kwa hiyo uwe mzima mzima, umetengenezwa vizuri, namna yako ya kuvaa, namna yako ya kuongea, namna yako ya kutenda, uaminifu, bidii, malengo, kujisadaka, uchaji wa Mungu. Na hayo ndio yatakusaidia kweli kuonekana kwamba wewe umeelimika, na utatuletea sifa nzuri kokote kule uliko, kwamba wewe nao ulisoma katika shule fulani ya kanisa Katoliki, tena Mwanza. Sasa wewe hapo ulipo unajiuliza, na wewe unataka labda uanzishe shule, sawa, ni wazo zuri, au chuo kikuu, lakini pengine sasa hivi bado uwezo wako. Lakini ukiwa darasani unasoma, tengeneza mazingira. Boost, mnajimwamba fai fulani, sisi ndo sisi, wengine malizieni. Unafikiri wale walimu hawajui? Sisi ndo sisi, wengine mafisi. Hiyo ndo Yesu anakataa. Yule Mfarisayo alijiona yeye ndo yeye, mtoza ushuru ni fisi. Hapana, sisi hatupaswi kuwa hivyo. Tujitazame kama ndugu, tujitazame kama dada na kaka, na tusaidiane, tusaidiane.
Kwa katika ushirika mnaposikia kama leo tunakusanyika hapa kama Blomjous. Sasa sijui mkurugenzi utaratibu ulikuwa ni upi, lakini ambacho nilidhani ni kwamba kila shule ilipaswa kuwa na wawakilishi hapa. Huo ndio utaratibu wa jimbo miaka na miaka tangia mimi nilipokuwa Mchina nikawa Mhindi, baadaye nikaja kuwa Mwafrika. Lakini sasa hapa nikisema nianze kuzitaja hizo shule 29 hapa, nianze kutaja moja moja, wewe wanasimama, tutaingizana aibu, si ndio? Sasa na mimi nakaa naanza kujiuliza. Na mimi askofu kanipa na huyo baba tusimamie hizi taasisi. Sasa nasema nikamwambie shule fulani haikuwepo kwa sababu zipi? Au sisi tuamue sijui tuwafanyeje sasa. Kama waje shule nzima, Ramon tu ndo anaruhusiwa kuwa shule nzima, au sio? Wengine wote ni wawakilishi wakilishi. Kwa sababu wangekuja shule zote wote wote, ubwabwa usingetosha leo. Si huwa mnaona kule kwenye ukarimu kule. Mpaka mafrateli huyo yuko fratema yuko hapa. Mpaka mafrateli inabidi wasimame kusimamia masufuria ya wali. Mwake wali na yenyewe dili, au sio? Wali dili kama chemistry vile vile. Na ndio umri wetu wa kufurahia vitu kama hivyo, si ndio? Kwa hiyo hata leo hapa wewe ukienda pale kwenye kupakua piga lumbe sa kadiri ya uwezo wako, lakini kwa sababu ni dhambi. Ni dhambi upige lumbe safu na kiacha. Lakini kama unaweza show. Si ndo Diamond anaimba ile inaonyesha unachezaje? Unatuonyesha uwezo wako. Na nadhani Baba Mayunga umejiandaa vizuri eti. Mimi namwaminia huyu baba kwenye haya mambo. Kwa hiyo hatuna shaka mambo yataenda. Lakini tatizo linakuja ni hilo kwamba tutakaa tutafurahi, lakini tunakuwa tuna hofu hapa kwamba shule fulani hayo hawapo, labda walikuwa njiani wamepata ajali. Unajua mimi nimekaa hapo nikaa nauliza hivi kweli tumetoshea kweli humu 29? Kwa hiyo nikaa najiuliza au kuna watu wamepata ajali au wamevamiwa jana usiku na mbona hawajatoa taarifa? Sasa kwa sababu ya uzembe unatufanya sisi huku tunaishi kwa hofu hapa. Wakati Mungu anatukataza tusiwe na hofu. Tunaona kila mahali Mungu akiwaendea manabii Bikira Maria nani anaambia usiogope. Sio swali la kwanza. Usiogope. Mungu hataki tuogope. Yesu anawatokea mitume anasema amani iwe. Sisi tunataka kuwa watu wa amani bwana. Sasa huji, hatujui kuna nini, sababu zipi? Ni wote. Kwa hiyo sasa kama tukifaulu wote vizuri afu wote tukawa wa kwanza, kwani tatizo liko wapi? Kwa hiyo inafaa tusaidiane, si ndio? Miundo mbinu na kadhalika, na kama tulivyosema wanafunzi kushirikishana na mambo kama. Sasa tusiwe tunatazamana kama wagomvi, ila tunaweza tukawa watani. Si ni ndugu bwana? Tukaboresha undugu kwa utani. Mfano huwa tunakutana kwenye ukarimu kule. Ile siku yetu ya Jumamosi. Kwenye ukarimu tunaanza kupeleka na kupeleka na kupeleka, inafika mahali fulani tunaanza mchuano, si ndio? Huyu anatupia, anatupia, huyu anatupia, anatupia. Ile sio kwamba unawachukia shule nyingine, si zote za baba mmoja, ila tunafanya utani. Ni kama Simba na Yanga. Unajua ndio sisi hatusemi sisi ni maadui wa jadi Simba na Yanga. Tunasema ni watani wa jadi. Kwa hata tukiwa pale sasa unakuta wakati mwingine bahati mbaya mtu amefeli kidogo pale kwenye ukarimu, ananuna hata ubwabwa anauacha. Ingawa kwetu inakuwa heri kwa sababu tunabaki wachache. Tunaelewana? Usiwe ugomvi. Usiwe ugomvi. Kwa hata tunapokutana kwenye mazingira yoyote tusiwe wagomvi. Hapana. Tubaki kuwa ndugu. Tutengeneze mazingira ya taasisi zetu, ya wanafunzi wetu kuweza kufaulu vizuri, kuelimika zaidi mahali popote. Tuwe nadhifu, tuwe wenye uelewa, tuwe wachapakazi, tupende taifa letu, tupende nchi yetu, tupende wenzetu, tujitambue na mali zetu, tujiamini.
Na sisi ndo tuzihangaikie. Ni kitu cha aibu, eh? Ni kitu cha aibu kwamba wewe una dhahabu hapa Tanzania, alafu unanyanyuka unaenda kununua dhahabu Ukraine. Ulishawahi kusikia Ukraine unachimba dhahabu? Manake walikuja wakachukua huku wakapeleka kule, alafu wewe ndio unatoka huku unaenda kununua kule. Una akili timamu? Tatizo liko wapi? Sasa ukishaanza kuona hali kama hiyo, kwa nini wewe usiamue uende ukasomee mambo hayo ili wewe ndio uwe unajua siri za dhahabu huku chini? Siku moja ukichimba, kama ulisomea hapa Ramo ama Loreto ama Yegi hapa Nyakahoja, unaenda unachukua hata kilo 5 za dhahabu, unaenda unatoa zawadi pale shule. Mnazielewa kilo 5 za dhahabu nyie? Eh? Na mimi labda nimezeheka, unaletea hata kilo 1. Tuwe na uchungu na vitu vyetu, tujiamini na tuvipende. Mimi nimefurahi leo, ni Blomjous Day, lakini amekuja hapa Fratema. Hebu simama. Huyu ni mwanafunzi wa hapa. Hivi ni second and first edition. Ni second edition hapa. Tumpigie mikono. Wow. Frate sasa hivi yuko Kawekamo pale Malaysia, anataka kuwa padri. Ametoka hapa Ramo. Lakini amesikia kuna hii shughuli, amekuja. Unaona ule uchungu, tunaelewana? Nilienda Loreto majuzi hapa, kulikuwa kuna kashughuli fulani, nikakuta wamekuja pale dada zina wenyewe bwana wakaja. Ile kurudi kweli Nyakahoja huwa nadhani kila mwaka sio hata hapa father naye anako nadhani. Kuna kila mwaka wanarudi pale nyumbani. Tupende, ndipo lipotoka, ndipo lipotengenezwa. Tunaelewana? Tupende tunavyokuwa ni vya kwetu. Tuendelee na matoleo sasa. Mungu ndiwe uliye asili ya neema inayotuwezesha kuyajongea mafumbo yako kwa moyo safi. Tunakuomba utuwezeshe kukutolea heshima unayostahili tunapoadhimisha mafumbo haya matakatifu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni
Ni vyema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe ulitaka sisi tukutolee shukrani kwa kujinyima, ili kwa njia hiyo hata sisi wakosefu tuondolewe ukaidi, na kwa kuwapatia chakula wahitaji tufanye waigaji wa ukarimu wako. Kwa hiyo sisi pamoja na umati wa malaika tunakutukuza kwa sauti ya kusifu tukisema: Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Hivyo hivyo baada ya kula akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu ili kushiriki mwili na damu ya Kristo, kusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika upendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco, Askofu wetu mkuu Renatus Nkwande na Waklero wote.
Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele, tukusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, Amani na waachieni, amani yangu na wapa. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Kwa heshima ya Blomjous kwa siku ya wanafunzi hii, tupeane amani ya Kristo kwa kuinamia. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu. Heri yao wanaalikwa kushiriki karamu ya mwana kondoo. Mtoza ushuru alisimama mbali, alijipiga piga kifua akisema, E Mungu niwie radhi mimi mwenye dhambi. Tuombe. Ee Mungu mwenye huruma, tunakuomba utuwezeshe kuiheshimu Ekaristi Takatifu unayotulisha daima, utuwezeshe pia kuipokea kwa uchaji kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Mazito. Okay. Huu kumkaribisha mkurugenzi wa elimu jimbo kwa ajili ya neno la shukrani. Mkurugenzi, karibu. Makofi kwa mkurugenzi.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kukutana tena baada ya miaka miwili hivi. Kwa sababu ya janga la corona hatukuweza kuwa na nafasi ya kukutana na wanafunzi na kufanya majumuiko ya kumbukizi mbalimbali katika jimbo letu tukiwa pamoja na wanafunzi. Ni kama tumerejea tena katika utaratibu wetu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kutukutanisha tena. Tupige makofi wote. Shukrani nyingine ya pili imwendee Baba Askofu ambaye Ameweza kuruhusu jambo hili liweze kufanyika mara baada ya kuwa tumemwomba kwamba tungependa tukutane shule zote kwa ajili ya kuendeleza kumbukizi mbalimbali za kijimbo ikiwemo hii ya Joseph Blomjous pamoja na ya Askofu Mayala. Aliporidhia tunamshukuru, japokuwa hakuwa na nafasi ya kuwa nasi, alisema ratiba zake zimebana, lakini amemtuma katibu wake Padri Celestine Nyanda ambaye ametuongoza katika misa hii. Tumshukuru Baba Askofu kwa makofi. Sambamba na hilo, tunamshukuru pia Padri Celestine Nyanda ambaye amekubali, kwa sababu kwa kweli amejikaza. Hata mimi nilikuwa nasema sijui ataweza, sijui ataweza kuja, kwa sababu tayari nilikuwa nimeshaitambua ratiba yake kwamba alikuwa na mkesha pale Kawekamo jana, uamini mkesha wa siku hii ya Ijumaa, usiku kucha amekesha pamoja na wanaohiji wanahija. Sasa nikawa najiuliza ataweza, hawezi, vitu kama vile, lakini kwa kweli ameweza. Kwa hiyo lakini pamoja na hayo na usingizi wote aliokuwa nao, lakini bado nondo zimebaki pale pale, ujumbe ukaweza kufika. Kwa hiyo na yeye naye tumpigie makofi. Japokuwa yeye waga hapendi kusema tumpigie makofi, anasema tumpigie mikono. Sasa makofi na mikono hapo, walimu wa Kiswahili mtatusaidia kipi ni Kiswahili sanifu, kumpigia mtu makofi au kumpigia mikono? Kumpigia mikono. Basi ni walimu wa Kiswahili wanaweza wakainyoosha vyema. Shukurani zingine ziwaendee wenyeji. Kwanza uongozi wote wa shule ya sekondari Ramon chini ya uongozi mahiri wa Padri Fabian Mayunga ambaye alikubali kubeba hili jukumu kubwa. Kwa kweli ni jukumu kubwa, kwa sababu sisi katika sherehe kama hizi huwa tunachangia tu, tunaongeza nguvu, lakini mzigo mkubwa anaubeba yule ambaye amepewa hilo jukumu, ambaye anakuwa ndio kama host wetu. Kwa hiyo Father Ramon, Padri Mayunga tunakushukuru sana. Wakati tunachukua maamuzi haya, Father kwa kweli alikuwa amemtuma mwakilishi kwenye kikao. Kwa hiyo nayo tukawa na hofu na wakisema labda atakubali, labda atakataa. Kwa hiyo mpelekwa tulimwambia utatuambia mapema, kwa sababu yeye hakuweza kuwa na maamuzi ya jumla, alisema ataufikisha ujumbe. Lakini ujumbe ulipofika, padri alipokea akakubali kubeba msalaba kumsaidia kama Simoni wa Kirene. Kwa hiyo tunakushukuru sana Father kwa kutupokea. Mapokezi yamekuwa mazuri kuanzia getini mpaka tunaingia hapa. Umetupokea vizuri na wanafunzi walikuwa wamejipanga na staff yako yote. Asante sana kwa upendo na kwa kubeba jukumu hili. Tupigie makofi uongozi, tupigie mikono. Padre Celestine alitaka kusema waache sasa wasiimbe, tutoe tu matangazo, na nikamwambia waache waimbe wimbo wa shukrani, kwa sababu ule wimbo wa shukrani ndio mkali kuliko zote. Na kwa kweli ulikuwa mkali. Kwa hiyo nawashukuruni sana vijana kwa kujiandaa. Kweli mmefanya vizuri. Jana tumekuja hapa tumewakuta mko kwenye harakati nyingi za maandalizi, kamati mbalimbali zilikuwa zinajipanga na kila kitu, na kweli tumeiona kwamba yajayo yanafurahisha. Basi tunashukuru sana kwa maandalizi. Mwisho kabisa, nipende kuwashukuru wakuu wa shule zetu zote za Jimbo Kuu la Mwanza. Kwa kweli mmeitika vya kutosha, na natumaini kwamba wale ambao Hawajafika bila shaka kwa sababu ya mvua za hapa na pale zilizokuja asubuhi, bado wako njiani wanakuja. Kwa hiyo nawashukuruni sana kwa uwepo wenu. Yaani uwepo wenu ndio unafanya siku ya leo iwe na maana. Mngepuuza, mngeweza kutokuacha kuja. Najua majukumu ni mengi shuleni. Siku ya Jumamosi pia ndio siku ya kufanya shughuli za hapa na pale, lakini mmeweza kujitoa, mmeweza kuwaleta wanafunzi na baadhi ya walimu nimewaona hapa. Kwa kweli nawashukuruni sana. Mungu awabariki, natumaini tutaienzi vyema siku ya leo. Kwa hiyo mimi ilikuwa ni kutoa shukurani na kusema karibuni tuweze kujumuika na kusherehekea pamoja. Sasa nimkaribishe padri kwa utaratibu unaofuata. Asante.
Pasha. Pasha. Wakati tunapasha, nikikwambia ganda unaganda. Basi pasha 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 pasha. Ganda. Kuna watu wana kielele. Tunarudia. Pasha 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 pasha. Ganda. Ganda. Washa. Basi nitumie muda huu Mayunga aje atusalimu. Anapokuja tumpashie. Pasha pasha. Pasha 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 pasha. Ganda. Ganda tena. Washa.
Mpelekwa wa Baba Askofu Mkuu, mkurugenzi wa elimu jimbo, Padre Katai, wakuu wa shule, walezi na taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Awali yote nazidi kumshukuru Mungu kwa neema na baraka anazozidi kujalia taasisi zetu, lakini vile vile kumshukuru Father Celestine kwa kukubali kuwa na sisi, pamoja na kwamba amekesha katika majukumu mazito kama tulivyoelezwa. Baba, asante sana na tunakutakia kila neema na baraka katika utume. Lakini ni shukuru sekretarieti yote ya elimu jimbo ikiongozwa na mkurugenzi wa elimu Father Ngasa kwa kutuona wa Father Ramon tunaweza sasa tukapokea kijiti kwa mara ya kwanza baada ya tukio kubwa lililowapeleka jamii nyingi kuwa ndani. Sisi ni akina nani mpaka tusipokee baraka hiyo? Baba, asante sana kwa kutufikiria hivyo. Na kwa vile alitupa heshima hiyo, na ndio maana niliwaambia hizi kamati mnafanya nyinyi ni siku yenu vijana, mwenzi Blomjous. Kwa hiyo mimi niwatakie tuyaone mapaji mbalimbali mlioyaandaa kwa ajili ya kumuenzi huyu baba. Kumbe niwakaribishe nyote kutoka taasisi mbalimbali za Jimbo Kuu la Mwanza. Muwe na amani, muwe na amani na muendelee kufurahia baridi na upepo wa Ziwa Victoria. Father Ramon ni moja ya taasisi za jimbo ambazo ziko kwenye lango la Ziwa Victoria. Kwa hiyo upepo wa ziwa unapokuja kutokea huko Kigongo, Busisi, sisi ndio shoka mzoba wa kwanza. Kwa hiyo Mungu atupe nini? Umepitia katika mawimbi mbalimbali huko Mkutende na nini, sisi ndio tunafaidi mara ya kwanza. Kama tunavyozidi kufaidi mara ya kwanza maadhimisho haya baada ya dhoruba ya corona na nini, sisi ndio tumekuwa wa kwanza. Mungu atupe nini?
Muwe na amani. Na wale mtakaotaka kubaki, tunaweza tukaweka mapazia kwenye lile bweni jipya lile tunalojenga, tukatoa tu ile mirunda na nini yetu. Si Sukuma anasema wanapopendana hawawezi kubanana. Tutatafuta hata maturubai tunatandika. Asubuhi kesho tunaadhimisha Dominika Kwaresima, tunamshukuru Mungu, tunatawanyika. Wale wenye mitihani wanaenda kuendelea na mitihani yao. Kwa hiyo jamani, muwe na amani. Baba Celestini alisema ubwabwa utakuwepo tu kwa usiku, ikiisha hii ya Blomjous inakuja Father Ramon. Hata tukila ubwabwa na makande, inawezekana Kigoma na makande. Kwa hiyo niseme tu kusema asanteni sana kwa kukubali kuja Father Ramon. Karibuni tumuenzi huyu baba kwa amani na upendo. Asante.
Umezungumzia makande nikakumbuka kale kawimbo kamchaka mchaka kamchaka mchaka kula mwenyewe. Basi tunapomwona Baba Celestini hapa ni askofu yuko online. Makofi kwake. Yuko online saa hii. Kwa hiyo kabla tujamkaribisha kusema, nimkaribishe basi makamu mkuu wa shule kwa ajili ya kutupa utaratibu baada ya adhimisho la misa takatifu. Hapa nimkaribishe sasa aliyeandaliwa kwa ajili ya kutupa utaratibu. Makofi kwake. Kama amependeza. Kozi hili sio la nchi hii, nchi jirani.
Asante Baba Padri, walimu, wanafunzi na wageni wote, tumsifu Yesu Kristo. Nipo tu kwa ajili ya kutoa maelekezo baada ya misa kitafuata nini. Aya, baada ya adhimisho la misa kuahirishwa, tutaenda kupata breakfast.
Katibu wa Baba Askofu na mwakilishi wa Baba Askofu mahala hapa kwa ajili ya neno, na baada ya hapo atatupatia baraka. Baba, karibu. Makofi.
Unasema sauti za Teresa Kalkuta, mimi nilidhani niko kwenye ndege. Karibu sana Kristo. Basi nilizidokeza zile shukrani zangu wakati wa homilia kwa mababa, kwa idara, kwa secretariat, lakini na kwa wale ambao kweli tumejitahidi leo kufika. Niombe tu tuendelee na moyo huo. Kama nilivyosema kwenye mahubiri, tudumishe udugu, tudumishe udugu, mshikamano. Sasa panapokuwa pametokea na jambo, tuwe wepesi wa mawasiliano. Unajua mawasiliano yanapunguza vitu vingi, kuanza kuwaziana na nini inakuwa haipendeki. Nilisisitiza tu na baba
Mayunga amesema kwamba tusiwe na wasiwasi kuhusu ubwabwa, au sio? Kwa hiyo leo tuko hapa ni kusherekea na kufurahi. Kusherekea na kufurahi. Sasa Baba Askofu wakati ananileta, labda mimi nimalize tu kabisa, manake kadri wanavyoongea hivi naona kweli usingizi unakuwa mzito. Naweza kufika wakati wa kumwambia mgeni rasmi aongee amesinzia, ikawa shughuli. Baba Askofu ameomba sana. Anasisitiza kwamba jimbo hili lina hazina nyingi za muda mrefu na kuna hazina ambazo zinaibuliwa sasa ambazo yeye anasema si vema kupoteza. Akasema ndio sababu alipoenda baba mkurugenzi na katibu mtendaji Mwalimu Malimo, hakusita hata kidogo kuruhusu swala hili lifanyike mara moja baada ya wimbi hili la corona. Kwa sababu anasema sisi ni wepesi sana wa kupoteza vitu vyetu. Anasema sisi ni wepesi sana wa kutokuthamini vilivyo vya kwetu. Kwa matokeo yake tunaenda mbele tunajikuta ni kama tuko hewani. Akatolea mfano akasema, tazama wengi wetu tulioko hapa, tukianza kuulizana, wewe babu yako, bibi yako, kizaa mama nani na kizaa baba nani, alafu baba wa bibi yako na babu yako, alafu babu wa babu yake na babu yako. Akasema utakuja kugundua tu watu wengi hatuna historia za koo zetu, na hata wakifanikiwa kukutajia majina, akasema hawawezi kukuambia huyo babu alifanya nini. Kwa hiyo akasisitiza kutunza hazina za watu ambao pengine ni waasisi, kutunza vitu ambavyo ni kumbukumbu ya jambo fulani kwetu sisi. Akasema hata maeneo yetu, ndio maana lile eneo la Kawekamo pale mlima Kawekamo, Yohane Paulo wa Pili aliposali Kanyaga, pakaenziwa pakatunzwa, sasa hivi ni sehemu ya hija. Akasema kwa muda mrefu tulisahau na tukaelekea kupoteza maeneo ya Bukumbi, Sumve, Malya na Kagei. Lakini akasema nashukuru Mungu, mtangulizi wangu, yani mtangulizi wake yeye Askofu Mkuu Ruwaichi alifufua hizo hija za maeneo hayo ya kihistoria. Akasema hizo ni tunu ambazo tunapaswa tuzilinde sana zisipotee. Kwa hiyo akasema, namalizia jamani, naona nimeambiwa chai, akili yote imehamia kwenye breakfast. Muda si mrefu tutaenda kwenye breakfast. Sawa? Akaomba kwamba shule zetu pale alitokeza na idara, na sisi idara tutazungumza kwenye idara zetu, tutazungumza Jumanne kwenye vikao. Lakini akasema naomba sana shule zetu zitunze kumbukumbu ya historia zao na matukio makubwa makubwa katika historia yao na vitu ambavyo vina ishara fulani kwao. Kwa Mayunga umesema nyendo wa kwanza hapa mawimbi ya Ziwa Victoria, utunze sasa kumbukumbu. Umesema baada ya corona sikukuu ya Blomjous ndo ya kwanza, tunze kumbukumbu. Nimepatia hapo kwa mfano. Amesisitiza sana hiyo tutunze. Kwa akasema sio tu historia kama zinavyoandikwa inaachwa hapa. Akasema kuna matukio yanaendelea kutukia ni ya msingi, lakini hayatunzwi, hayawekewi kumbukumbu. Ukija ukauliza kwamba mwaka fulani tunasikia kulikuwa kuna hili na hili, hakuna faili, hakuna walau picha, leo zipo. Amesisitiza kwamba anaomba tutunze kumbukumbu. Kwa hiyo alionituma yalikuwa ni hayo, kwamba tuthamini waasisi wetu, historia yetu, tuthamini vitu vyetu na tujifunze kutunza sana vilivyo vya kwetu, ikiwa ni pamoja na kumbukumbu.
Tumsifu Yesu Kristo. Ili niwarahisishie sasa, ili mkitoka hapa msiwe na hofu na pengine muwahi. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu nakuomba utubariki na misonsomolo yote iliyoko huko, tupate nguvu za kutumikia vema. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tusimame kwa baraka. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumtukuze Bwana. Bwana awe nanyi. Sinodi Mwanza, mwanzo mpya. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya siku kama hii ya leo katika jimbo letu kuu la Mwanza. Kupitia idara ya elimu tunaweza kufanya kumbukumbu na sikukuu hii ya muhimu ya Askofu Blomjous, askofu ambaye alipenda sana elimu na alitengeneza mazingira mazuri na kwa gharama zote alizoweza ili kumkomboa Mtanzania na kwa namna ya pekee wale waliokuwa katika maeneo haya ya kanda ya Ziwa ili waweze kupata elimu bora. Lakini alienda mbali zaidi, akaitazama Tanzania nzima hata katika kiwango cha taasisi kubwa ya elimu. Tujifunze kwake, kama ambavyo tunaona idara inaona umuhimu wa kuendeleza hazina hii kila mwaka kusherekea siku hii, na pia kuwapongeza na kuwashukuru shule hii ya Ramon kukubali kuwa wenyeji kwa mwaka huu. Tunawashukuru pia walezi wote kutoka mashule mbalimbali na sekretarieti ya Jimbo Kuu la Mwanza kwa kufika hapa kwa uwakilishi kwa ajili ya kuifanya sikukuu hii iweze kufana. Bila shaka tutakapokuwa pale nje yatazungumzwa mengi, tutasikia mengi na tutafanya mengi. Sasa tukiwa na nia kwanza kabisa ya kuombea kiwango kizuri cha elimu na taasisi zetu za elimu, na sisi wenyewe kupenda kuyaendeleza yale aliyoyaanzisha Askofu Blomjous, kwa nia hizo na nia ambazo kila mmoja nazo, tuunganike na wengine ambao wanaomba tuongezee nguvu katika nia zao kwa pamoja.
Mwenzetu anayemshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumjalia kufikisha miaka 16 leo. Anamwomba Mungu amjalie amani pamoja na kuishi na watu kwa upendo, na hii imeombwa na Jafet Josephat Mwanzi. Tunawaombea wanafunzi wa kidato cha 4 wanaotarajia kufanya mitihani yao hapo Jumatatu. Mungu amtume Roho wake Mtakatifu awajalie paji la elimu na akili ili wakaweze kukumbuka kile walichojifunza na kujibu vema. Tunaombea pia roho za marehemu Askofu Mkuu Anthony Petro Mayala. Ya milele wape Bwana, wapendwa wetu wapumzike kwa amani. Tuanze adhimisho hili takatifu kwa kutambua kwanza udhaifu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Ee Bwana, tunafurahi kufunga Kwaresma kila mwaka. Tunakuomba utujalie neema nyingi za mafumbo haya ya Pasaka ambayo tunayazingatia moyoni.
Hosea sura ya 5 aya ya 15 na sura ya 6. Atatuinua nasi tutaishi mbele zake. Nasi na tujue, naam, tukaendelee kumjua Bwana. Kutokea kwake ni yakini kama asubuhi, naye atatujalia kama mvua, kama mvua ya vuli inyweshayo nchi. E Efraimu, nikutendee nini? E Yuda, nikutendee nini? Kwa maana fadhili zenu ni kama wingu la asubuhi, na kama umande utowekao mapema. Kwa sababu hiyo nimewakatakata kwa vinywa vya manabii, nimewaua kwa maneno ya kinywa changu, na hukumu yangu itatokea kama mwanga. Maana nataka fadhili wala si sadaka, na kumjua Mungu kuliko sadaka za kuteketezwa. Neno la Bwana.
Ambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo na wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake: E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga-piga kifua akisema, E Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake akiwa amehesabiwa haki kuliko yule. Kwa maana kila ajikwezaye atadhiriwa, naye ajidhirie atakwezwa. Neno la Bwana.
Funze sisi namna ya kuendeleza. Pengine hatutafanya hasa kama walivyofanya wao, lakini lazima tuwe na namna yetu nzuri pia ya kufanya, lakini ionekane huko tunakokwenda ile nia njema na yale malengo mapana yanaweza kufanikiwa. Tumeeleza Blomjous jinsi alivyopenda elimu, alivyopenda kumkomboa Mtanzania, kumtoa katika ujinga, sababu unapokuwa una uelewa wa kitu sasa huwezi ukadanganyika kwa urahisi. Lakini kutokuelewa mambo huko kutakufanya kila wakati udanganywe hapa na pale. Kama nyie ukienda kwa mfano nyumbani, kama mzazi hajakupita sekondari, unamwambia kule shuleni tumetumwa Bunsen burner, au sio bana? Mambo kama hayo. Unamwambia baba, mama, naomba hela ya laboratory. Sasa kama hajui kumdanganya ni rahisi, si ndio? Lakini kama anavijua utamdanganya? Hapana. Kwa hiyo unaona ni muhimu sana kuwa na ufahamu, kuwa na uelewa, elimu. Sasa elimu, kuna ile makaratasi tunayofanya mitihani tunafaulu labda, lakini lazima tuwe tunaona hivyo vitu vinatusaidiaje katika maisha, uonekane kama mtu aliyeelimika. Niwape mfano mdogo hapa. Wapo Nyegezi Seminari hawajafika hapo, tuna chuo lakini hata nyie Ramo hapa si hapo pembeni tu hapo chuo kikuu, si ndio? Sasa mkijitazama tulivyo humu ndani sasa hivi, boys kwa girls, mmevaa vizuri, mmependeza, si ndio? Na ni kati ya kitu mnafundishwa mashuleni kuwa nadhifu, kuwa decent, vae vizuri, heshima. Halafu ukitoka hapa una elimu ya form 6 unaenda chuo, unawakuta vijana walioko chuo UDOM, UDSM, wapi, wanatembea wamevaa katakei, wanatembea na vipedo vimini. Nyie si huwa mnaenda maofisini eh? Mlishawahi kuingia kwenye ofisi labda benki au sijui ofisi ya mwanasheria au sijui mfanyabiashara ukamkuta amevaa kiuniuni hivyo? Sasa kama wewe uko chuo unavaa kijingajinga namna ile, maanake unataka kutuambia utakuwa unafanya kazi wapi wewe ambapo wanavaa kijingajinga hivi? Unaona elimu inapaswa ikupeleke wapi? Tunaposema kukombolewa kielimu, kukombolewa kutoka katika ujinga, ndio hiyo kwamba inakufaidia nini wewe ukivaa uchi uchi? Inakufaidia nini? Unaona haina faida yoyote, vinginevyo ni kudanganya.
Elimu ikusaidie kufika hapo. Ukisoma ukapata kazi, afu ukawa mbadhirifu, ukawa mla rushwa, elimu imekusaidia? Hapana. Kwa sasa muelewe kwa nini kanisa linasisitiza elimu kwa namna hii, kwamba mnapolelewa katika shule zetu, lengo lake lisikuletee tu elimu ile ya 2 jumlisha 2. Hapana, likutengeneze wewe kama mtu, likutengeneze kama mtu. Kwa hiyo uwe mzima mzima, umetengenezwa vizuri, namna yako ya kuvaa, namna yako ya kuongea, namna yako ya kutenda, uaminifu, bidii, malengo, kujisadaka, uchaji wa Mungu. Na hayo ndio yatakusaidia kweli kuonekana kwamba wewe umeelimika, na utatuletea sifa nzuri kokote kule uliko, kwamba wewe nao ulisoma katika shule fulani ya kanisa Katoliki, tena Mwanza. Sasa wewe hapo ulipo unajiuliza, na wewe unataka labda uanzishe shule, sawa, ni wazo zuri, au chuo kikuu, lakini pengine sasa hivi bado uwezo wako. Lakini ukiwa darasani unasoma, tengeneza mazingira. Boost mnajimwamba fai fulani, sisi ndo sisi, wengine malizieni. Unafikiri wale walimu hawajui? Sisi ndo sisi, wengine mafisi. Hiyo ndo Yesu anakataa. Yule mfarisayo alijiona yeye ndo yeye, mtoza ushuru ni fisi. Hapana, sisi hatupaswi kuwa hivyo. Tujitazame kama ndugu, tujitazame kama dada na kaka, na tusaidiane, tusaidiane. Kwa katika ushirika mnaposikia kama leo tunakusanyika hapa kama Blomjous. Sasa sijui mkurugenzi utaratibu ulikuwa ni upi, lakini ambacho nilidhani ni kwamba kila shule inapaswa kuwa na wawakilishi hapa. Huo ndio utaratibu wa jimbo miaka na miaka tangia mimi nilipokuwa Mchina nikawa Mhindi, baadaye nikaja kuwa Mwafrika. Lakini sasa hapa nikisema nianze kuzitaja hizo shule 29 hapa, nianze kutaja moja moja, wewe wanasimama, tutaingizana aibu, si ndio? Sasa na mimi nakaa naanza kujiuliza. Na mimi askofu kanipa na huyo baba tusimamie hizi taasisi. Sasa nasema nikamwambie shule fulani haikuwepo kwa sababu zipi? Au sisi tuamue sijui tuwafanyeje sasa. Kama waje shule nzima, Ramon tu ndo anaruhusiwa kuwa shule nzima, au sio? Wengine wote ni wawakilishi wakilishi. Kwa sababu wangekuja shule zote wote wote, ubwabwa usingetosha leo. Si huwa mnaona kule kwenye ukarimu kule. Mpaka mafrateli leo yuko fratema yuko hapa hivi. Mpaka mafrateli inabidi wasimame kusimamia masufuria ya wali. Mwake wali na yenyewe dili, au sio? Wali dili kama chemistry vile vile. Na ndio umri wetu wa kufurahia vitu kama hivyo, si ndio? Kwa hiyo hata leo hapa wewe ukienda pale kwenye kupakua piga lumbe sana kadiri ya uwezo wako, lakini kwa sababu ni dhambi. Ni dhambi upige lumbe safu na kiacha. Lakini kama unaweza show. Si ndio Diamond anaimba ile inaonyesha unachezaje? Unatuonyesha uwezo wako. Na nadhani Baba Mayunga umejiandaa vizuri eti. Mimi namwaminia huyu baba kwenye haya mambo. Kwa hiyo hatuna shaka mambo yataenda. Lakini tatizo linakuja ni hilo kwamba tutakaa tutafurahi, lakini tunakuwa tuna hofu hapa kwamba shule fulani hayo hawapo, labda walikuwa njiani wamepata ajali. Unajua mimi nimekaa hapo nikaa nauliza hivi kweli tumetoshea kweli humu 29? Kwa hiyo nikaa najiuliza, au kuna watu wamepata ajali au wamevamiwa jana usiku na mbona hawajatoa taarifa? Sasa kwa sababu ya uzembe unatufanya sisi huku tunaishi kwa hofu hapa. Wakati Mungu anatukataza tusiwe na hofu. Unaona kila mahali Mungu akiwaendea manabii Bikira Maria nani anaambia usiogope. Sio swali la kwanza. Usiogope.
Mungu hataki tuogope. Yesu anawatokea mitume anasema amani iwe. Hii sisi tunataka kuwa watu wa amani bwana. Sasa huji, hatujui kuna nini, sababu zipi? Ni wote. Kwa hiyo sasa kama tukifaulu wote vizuri afu wote tukawa wa kwanza, kwani tatizo liko wapi? Kwa hiyo inafaa tusaidiane, si ndio? Miundo mbinu na kadhalika, na kama tulivyosema wanafunzi kusomeshana na mambo kama. Sasa tusiwe tunatazamana kama wagomvi, ila tunaweza tukawa watani. Si ni ndugu bwana? Tukaboresha undugu kwa utani. Mfano huwa tunakutana kwenye ukarimu kule. Ile siku yetu ya Jumamosi. Kwenye ukarimu tunaanza kupeleka na kupeleka na kupeleka, inafika mahali fulani tunaanza mchuano, si ndio? Huyu anatupia, anatupia, huyu anatupia, anatupia. Ile sio kwamba unawachukia shule nyingine, si zote za baba mmoja, ila tunafanya utani. Ni kama Simba na Yanga. Unajua ndio sisi hatusemi sisi ni maadui wa jadi Simba na Yanga. Tunasema ni watani wa jadi. Kwa hata tukiwa pale sasa unakuta wakati mwingine bahati mbaya mtu amefeli kidogo pale kwenye ukarimu, ananuna hata ubwabwa anauacha. Ingawa kwetu inakuwa heri kwa sababu tunabaki wachache. Tunaelewana? Usiwe ugomvi. Usiwe ugomvi. Kwa hata tunapokutana kwenye mazingira yoyote tusiwe wagomvi. Hapana. Tubaki kuwa ndugu. Tutengeneze mazingira ya taasisi zetu, ya wanafunzi wetu kuweza kufaulu vizuri, kuelimika zaidi mahali popote. Tuwe nadhifu, tuwe wenye uelewa, tuwe wachapakazi, tupende taifa letu, tupende nchi yetu, tupende wenzetu, tujitambue na mali zetu, tujiamini na sisi ndo tuzihangaikie. Ni kitu cha aibu, Ni kitu cha aibu kwamba wewe una dhahabu hapa Tanzania, alafu unanyanyuka unaenda kununua dhahabu Ukraine. Ulishawahi kusikia Ukraine wanachimba dhahabu? Manake walikuja wakachukua huku wakapeleka kule, alafu wewe ndio unatoka huko unaenda kununua kule. Una akili timamu? Tatizo liko wapi? Sasa ukishaanza kuona hali kama hiyo, kwa nini wewe usiamue uende ukasomee mambo hayo ili wewe ndio uwe unajua siri za dhahabu huku chini? Siku moja ukichimba, kama ulisomea hapa Ramo ama Loreto ama Yegi ama Nyakahoja, unaenda unachukua hata kilo 5 za dhahabu, unaenda unatoa zawadi pale shule. Mnazielewa kilo 5 za dhahabu nyie? Na mimi labda nimezeheka, unaletea hata kilo 1. Tuwe na uchungu na vitu vyetu, tujiamini na tuvipende. Mimi nimefurahi leo, ni Blomjous Day, lakini amekuja hapa Fratema. Hebu simama. Huyu ni mwanafunzi wa hapa. Hivi ni second and first edition. Ni second edition hapa. Tumpigie mikono. Frate sasa hivi yuko Kawekamo pale Malaysia, anataka kuwa padri. Ametoka hapa Ramo. Lakini amesikia kuna hii shughuli, amekuja. Unaona ule uchungu, tunaelewana? Nilienda Loreto majuzi hapa, kulikuwa kuna kashughuli fulani, nikakuta wamekuja pale dada zina wenyewe bwana, wakaja. Ile kurudi kweli Nyakahoja huwa nadhani kila mwaka sio hata hapa father naye anako na nani. Kuna kila mwaka wanarudi pale nyumbani. Tupende, ndipo ulipotoka, ndipo ulipotengenezwa. Tunaelewana? Tupende tunavyokuwa ni vya kwetu. Tuendelee na matoleo sasa.
Asili ya neema inayotuwezesha kuyajongea mafumbo yako kwa moyo safi, tunakuomba utuwezeshe kukutolea heshima unayostahili tunapoadhimisha mafumbo haya matakatifu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Ulitaka sisi tukutolee shukrani kwa kujinyima, ili kwa njia hiyo hata sisi wakosefu tuondolewe ukaidi, na kwa kuwapatia chakula wahitaji tufanye waigaji wa ukarimu wako. Kwa hiyo sisi pamoja na umati wa malaika tunakutukuza kwa sauti ya kukusifu tukisema: tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Hivyo hivyo baada ya kula akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu ili kushiriki mwili na damu ya Kristo, tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika upendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco, Askofu wetu mkuu Renatus Nkwande na waklero wote.
Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Kwa heshima ya Blomjous kwa siku ya wanafunzi hii, tupeane amani ya Kristo kwa kuinamia. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu. Heri yao wanaalikwa kushiriki karamu ya mwana kondoo. Mtoza ushuru alisimama mbali, alijipiga piga kifua akisema, E Mungu, niwie radhi mimi mwenye dhambi. Tuombe. E Mungu mwenye huruma, tunakuomba utuwezeshe kuiheshimu Ekaristi Takatifu unayotulisha daima, utuwezeshe pia kuipokea kwa uchaji kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Mazito. Okay.
Jimbo kwa ajili ya neno la shukrani. Mkurugenzi, karibu. Makofi kwa mkurugenzi.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kukutana tena baada ya miaka miwili hivi. Kwa sababu ya janga la corona hatukuweza kuwa na nafasi ya kukutana na wanafunzi na kufanya majumuiko ya kumbukizi mbalimbali katika jimbo letu tukiwa pamoja na wanafunzi. Ni kama tumerejea tena katika utaratibu wetu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kutukutanisha tena. Tupige makofi wote. Shukrani nyingine ya pili imwendee Baba Askofu ambaye ameweza kuruhusu jambo hili liweze kufanyika mara baada ya kuwa tumemuomba kwamba tungependa tukutane shule zote kwa ajili ya kuendeleza kumbukizi mbalimbali za kijimbo ikiwemo hii ya Joseph Blomjous pamoja na ya Askofu Mayala. Aliporidhia tunamshukuru, japokuwa hakuwa na nafasi ya kuwa nasi, alisema ratiba zake zimebana, lakini amemtuma katibu wake Padri Celestine Nyanda ambaye ametuongoza katika misa hii. Tumshukuru Baba Askofu kwa makofi. Sambamba na hilo, tunamshukuru pia Padri Celestine Nyanda ambaye amekubali, kwa sababu kwa kweli amejikaza. Hata mimi nilikuwa nasema sijui ataweza, sijui ataweza kuja, kwa sababu tayari nilikuwa nimeshaitambua ratiba yake kwamba alikuwa na mkesha pale Kawekamo jana, uamini mkesha wa siku hii ya Ijumaa, usiku kucha amekesha pamoja na wanaohiji wanahija. Sasa nikawa najiuliza ataweza, hawezi, vitu kama vile, lakini kwa kweli ameweza. Kwa hiyo lakini pamoja na hayo na usingizi wote aliokuwa nao, lakini bado nondo zimebaki pale pale, ujumbe ukaweza kufika. Kwa hiyo na yeye naye tumpigie makofi. Japokuwa yeye waga hapendi kusema tumpigie makofi, anasema tumpigie mikono. Sasa makofi na mikono hapo, walimu wa Kiswahili mtatusaidia kipi ni Kiswahili sanifu, kumpigia mtu makofi au kumpigia mikono? Kumpigia mikono. Basi ni walimu wa Kiswahili wanaweza wakainyoosha vyema. Shukrani zingine ziwaendee wenyeji. Kwanza uongozi wote wa shule ya sekondari Ramon, chini ya uongozi mahiri wa Padri Fabian Mayunga ambaye alikubali kubeba hili jukumu kubwa. Kwa kweli ni jukumu kubwa, kwa sababu sisi katika sherehe kama hizi huwa tunachangia tu, tunaongeza nguvu, lakini mzigo mkubwa anaubeba yule ambaye amepewa hilo jukumu, ambaye anakuwa ndio kama host wetu. Kwa hiyo Father Ramon, Padri Mayunga, tunakushukuru sana. Wakati tunachukua maamuzi haya, Father kwa kweli alikuwa amemtuma mwakilishi kwenye kikao. Kwa hiyo nayo tukawa na hofu na wasema labda atakubali, labda atakataa. Kwa hiyo mpelekwa tulimwambia utatuambia mapema, kwa sababu yeye hakuweza kuwa na maamuzi ya jumla, alisema ataufikisha ujumbe. Lakini ujumbe ulipofika, padri alipokea akakubali kubeba msalaba kumsaidia kama Simoni wa Kirene. Kwa hiyo tunakushukuru sana Father kwa kutupokea. Mapokezi yamekuwa mazuri kuanzia getini mpaka tunaingia hapa. Umetupokea vizuri na wanafunzi walikuwa wamejipanga na staff yako yote. Asante sana kwa upendo na kwa kubeba jukumu hili. Tupigie makofi uongozi, tupigie mikono.
Celestine alitaka kusema waache sasa wasiimbe, tutoe tu matangazo, na nikamwambia waache waimbe wimbo wa shukrani, kwa sababu ule wimbo wa shukrani ndio mkali kuliko zote. Na kwa kweli ulikuwa mkali. Kwa hiyo nawashukuruni sana vijana kwa kujiandaa. Kweli mmefanya vizuri. Jana tumekuja hapa tumewakuta mko kwenye harakati nyingi za maandalizi, kamati mbalimbali zilikuwa zinajipanga na kila kitu, na kweli tumeiona kwamba yajayo yanafurahisha. Basi tunashukuru sana kwa maandalizi. Mwisho kabisa, nipende kuwashukuru wakuu wa shule zetu zote za Jimbo Kuu la Mwanza. Kwa kweli mmeitika vya kutosha, na natumaini kwamba wale ambao hawajafika bila shaka kwa sababu ya mvua za hapa na pale zilizokuja asubuhi, bado wako njiani wanakuja. Kwa hiyo nawashukuruni sana kwa uwepo wenu. Yaani uwepo wenu ndio unafanya siku ya leo iwe na maana. Mngepuuza, mngeweza kutokuacha kuja. Najua majukumu ni mengi shuleni. Siku ya Jumamosi pia ndio siku ya kufanya shughuli za hapa na pale, lakini mmeweza kujitoa, mmeweza kuwaleta wanafunzi na baadhi ya walimu nimewaona hapa. Kwa kweli nawashukuruni sana. Mungu awabariki. Natumaini tutaienzi vyema siku ya leo. Kwa hiyo mimi ilikuwa ni kutoa shukurani na kusema karibuni tuweze kujumuika na kusherehekea pamoja. Sasa nimkaribishe padri kwa utaratibu unaofuata. Asante.
Pasha. Pasha. Wakati tunapasha nikikwambia ganda unaganda. Basi pasha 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 pasha. Ganda. Kuna watu wana kielele. Tunarudia. Pasha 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 pasha. Ganda. Ganda. Washa. Basi nitumie muda huu Mayunga aje atusalimu. Anapokuja tumpashie. Pasha pasha. Pasha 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 pasha. Ganda. Ganda tena. Washa.
Mpelekwa wa Baba Askofu Mkuu, mkurugenzi wa elimu jimbo, Padre Katai, wakuu wa shule, walezi na taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Awali yote nazidi kumshukuru Mungu kwa neema na baraka anazozidi kujalia taasisi zetu, lakini vile vile kumshukuru Father Celestine kwa kukubali kuwa na sisi, pamoja na kwamba amekesha katika majukumu mazito kama tulivyoelezwa. Baba, asante sana na tunakutakia kila neema na baraka katika utume. Lakini ni shukuru sekretarieti yote ya elimu jimbo ikiongozwa na mkurugenzi wa elimu Father Ngasa kwa kutuona Father Ramon tunaweza sasa tukapokea kijiti kwa mara ya kwanza baada ya tukio kubwa lililowapeleka jamii nyingi kuwa ndani. Sisi ni akina nani mpaka tusipokee baraka hiyo? Baba, asante sana kwa kutufikiria hivyo. Na kwa vile alitupa heshima hiyo, na ndio maana niliwaambia hizi kamati mnafanya nyinyi ni siku yenu vijana, mwenzi Blomjous. Kwa hiyo mimi niwatakie tuyaone mapaji mbalimbali mlioyaandaa kwa ajili ya kumuenzi huyu baba. Kumbe niwakaribishe nyote kutoka taasisi mbalimbali za Jimbo Kuu la Mwanza. Muwe na amani, muwe na amani na muendelee kufurahia baridi na upepo wa Ziwa Victoria.
Father Ramon ni moja ya taasisi za jimbo ambazo ziko kwenye lango la Ziwa Victoria. Kwa hiyo upepo wa ziwa unapokuja kutokea huko Kigongo, Busisi, sisi ndio shoka mzoba wa kwanza. Kwa hiyo Mungu atupe nini? Umepitia katika mawimbi mbalimbali huko Mkutende na nini, sisi ndio tunafaidi mara ya kwanza. Kama tunavyozidi kufaidi mara ya kwanza maadhimisho haya baada ya dhoruba ya corona na nini, sisi ndio tumekuwa wa kwanza. Mungu atupe nini? Kumbe muwe na amani, na wale mtakaotaka kubaki, tunaweza tukaweka mapazia kwenye lile bweni jipya lile tunalojenga, tukatoa tu ile mirunda na nini. Si Sukuma anasema wanapopendana hawawezi kubanana. Tutatafuta hata maturubai tunatandika. Asubuhi kesho tunaadhimisha Dominika Kwaresima, tunamshukuru Mungu, tunatawanyika. Wale wenye mitihani wanaenda kuendelea na mitihani yao. Kwa hiyo jamani, muwe na amani. Baba Celestini alisema ubwabwa utakuwepo tu kwa usiku, ikiisha hii ya Blomjous inakuja Father Ramon. Hata tukila ubwabwa na makande, inawezekana ubwabwa na makande. Kwa hiyo niseme tu kusema asanteni sana kwa kukubali kuja Father Ramon. Karibuni tumuenzi huyu baba kwa amani na upendo. Asante.
Umezungumzia makande nikakumbuka kale kawimbo ka mchaka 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 kula mwenyewe. Basi tunapomwona Baba Celestini hapa ni askofu yuko online. Makofi kwake. Yuko online misa hii. Kwa hiyo kabla hatujamkaribisha kusema, nimkaribishe basi makamu mkuu wa shule kwa ajili ya kutupa utaratibu baada ya adhimisho la misa takatifu. Hapa nimkaribishe sasa aliyeandaliwa kwa ajili ya kutupa utaratibu. Makofi kwake. Tunaona amependeza. Kozi hili sio la nchi hii, nchi jirani.
Asante Baba Padri, walimu, wanafunzi na wageni wote, tumsifu Yesu Kristo. Nipo tu kwa ajili ya kutoa maelekezo baada ya misa kitafuata nini. Baada ya adhimisho la misa kuahirishwa, tutaenda kupata breakfast.
Katibu wa Baba Askofu na mwakilishi wa Baba Askofu mahala hapa kwa ajili ya neno, na baada ya hapo atatupatia baraka. Baba, karibu. Makofi.
Unasema sauti za Teresa wa Calcutta, mimi nilidhani niko kwenye ndege. Karibu sana Kristo.
Basi nilizidokeza zile shukrani zangu wakati wa homilia kwa mababa, kwa idara, kwa secretariat, lakini na kwa wale ambao kweli tumejitahidi leo kufika. Niombe tu tuendelee na moyo huo. Kama nilivyosema kwenye mahubiri, tudumishe udugu, tudumishe udugu, mshikamano. Sasa panapokuwa pametokea na jambo, tuwe wepesi wa mawasiliano. Unajua mawasiliano yanapunguza vitu vingi, kuanza kuwaziana na nini inakuwa haipendeki. Nilisisitiza tu na Baba Mayunga amesema kwamba tusiwe na wasiwasi kuhusu ubwabwa, au sio? Kwa hiyo leo tuko hapa ni kusherekea na kufurahi. Kusherekea na kufurahi. Sasa Baba Askofu wakati ananileta, labda mimi nimalize tu kabisa, maanake kadri wanavyoongea hivi naona kweli usingizi unakuwa mzito. Naweza kufika wakati wa kumwambia mgeni rasmi aongee amesinzia, ikawa shughuli. Askofu ameomba sana, anasisitiza kwamba jimbo hili lina hazina nyingi za muda mrefu na kuna hazina ambazo zinaibuliwa sasa ambazo yeye anasema si vema kupoteza. Akasema ndio sababu alipoenda baba mkurugenzi na katibu mtendaji Mwalimu Malimo, hakusita hata kidogo kuruhusu swala hili lifanyike mara moja baada ya wimbi hili la corona, kwa sababu anasema sisi ni wepesi sana wa kupoteza vitu vyetu. Anasema sisi ni wepesi sana wa kutokuthamini vilivyo vya kwetu. Kwa matokeo yake tunaenda mbele tunajikuta ni kama tuko hewani. Akatolea mfano akasema, tazama wengi wetu tulioko hapa, tukianza kuulizana, wewe babu yako, bibi yako, kizaa mama nani na kizaa baba nani, alafu baba wa bibi yako na babu yako, alafu babu wa babu yake na babu yako. Akasema utakuja kugundua tu watu wengi hatuna historia za koo zetu, na hata wakifanikiwa kukutajia majina, akasema hawawezi kukuambia huyo babu alifanya nini. Kwa hiyo akasisitiza kutunza hazina za watu ambao pengine ni waasisi, kutunza vitu ambavyo ni kumbukumbu ya jambo fulani kwetu sisi. Akasema hata maeneo yetu, ndio maana lile eneo la Kawekamo pale mlima Kawekamo, Yohane Paulo wa Pili aliposali Kanyaga, pakaenziwa pakatunzwa, sasa hivi ni sehemu ya hija. Akasema kwa muda mrefu tulisahau na tukaelekea kupoteza maeneo ya Bukumbi, Sumve, Malya na Kagei. Lakini akasema nashukuru Mungu, mtangulizi wangu, yani mtangulizi wake yeye Askofu Mkuu Ruwaichi alifufua hizo hija za maeneo hayo ya kihistoria. Akasema hizo ni tunu ambazo tunapaswa tuzilinde sana zisipotee. Kwa hiyo akasema, namalizia jamani, naona nimeambiwa chai akili yote imehamia kwenye breakfast. Muda si mrefu tutaenda kwenye breakfast. Sawa? Akaomba kwamba shule zetu pale alitokeza na idara, na sisi idara tutazungumza kwenye idara zetu, tutazungumza Jumanne kwenye vikao. Lakini akasema naomba sana shule zetu zitunze kumbukumbu ya historia zao na matukio makubwa makubwa katika historia yao na vitu ambavyo vina ishara fulani kwao. Baba Mayunga umesema nyie ndo wa kwanza hapa mawimbi ya Ziwa Victoria, mtunze sasa kumbukumbu. Umesema baada ya corona sikukuu Ya Blomjous ndio ya kwanza, tunze kumbukumbu. Nimepatia hapo kwa mfano. Amesisitiza sana hiyo tutunze. Kwa akasema sio tu historia kama zinavyoandikwa inaachwa hapa. Akasema kuna matukio yanaendelea kutukia ni ya msingi, lakini hayatunzwi, hayawekewi kumbukumbu. Ukija ukauliza kwamba mwaka fulani tunasikia kulikuwa kuna hili na hili, hakuna faili, hakuna walau picha, leo zipo. Amesisitiza kwamba anaomba tutunze kumbukumbu. Kwa hiyo alionituma yalikuwa ni hayo, kwamba tuthamini waasisi wetu, historia yetu, tuthamini vitu vyetu na tujifunze kutunza sana vilivyo vya kwetu, ikiwa ni pamoja na kumbukumbu. Tumsifu Yesu Kristo. Ili niwarahisishie sasa, ili mkitoka hapa msiwe na hofu na pengine muwahi. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu nakuomba utubariki na misonsomoro yote iliyoko huko, tupate nguvu za kutumikia vema. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tusimame kwa baraka. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.